Karibu tena mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kiukweli kuna taarifa kubwa ambayo imeweza kutufikia hivi karibuni, ni kuhusiana na bibie Wema Sepetu baada ya kuweza kupata kile kitu ambacho roho yake inapenda. Kiukweli ashukuriwe Bwana wa mbinguni kwa sababu Mungu ametenda, japokuwa bibie huyu aliweza kukata tamaa kwa muda mrefu sana kuhusiana na yeye kutokuweza kupata mimba kabisa, lakini leo hii Bwana Mungu ameweza kumtendea jambo la miujiza, na hii yote ni kutokana tu na imani ambayo aliweza kuwa nayo binti huyu. Kutokana na yeye vile ambavyo anavyojiweka, watu wanaweza kumuona kuwa ni muoni, lakini bibi huyu ana imani ya Mungu ndani yake na anafanya maombi kila leo, kila kesho kwa madai yake mwenyewe anavyosema. Bwana, tuliweza kuona kipindi cha nyuma kwamba bibi huyu Wema Sepetu aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari na akisema kuwa kiukweli sasa hivi sitaki kulizungumzia swala zima la ujauzito kwa sababu nimeshaweza kufikisha sasa hivi miaka 42, hivyo kwa kuhusiana na masuala mazima ya mimi kuweza kupata mtoto tena, hichi kitu nisahau kabisa, kwa sababu umri ambao nilioweza kufikia kwa sasa ni ngumu sana mimi kuweza kupata mtoto. Ninamwachia tu Mwenyezi Mungu, yeye ndio muweza wa kila kitu, na huwezi jua ni kwa nini ameamua kuniweka hivi nilivyo. Huenda na maana yake kubwa, hivyo sitakiwi kuweza kumpatia lawama. Na pia najuta sana kuweza kuitoa mimba ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Huenda yule mtoto ndo alikuwa mtoto wangu wa mwanzo na mwisho. Kiukweli huwa nahuzunika na nasikitika sana, na ndio maana Diamond Platnumz kuanzia kipindi hicho mpaka leo hii bwana ananichukia, na ana haki pia kubwa ya kuweza kunichukia na ana haki ya kuweza kunilaumu. Na pia yeye Diamond Platnumz kwa upande wangu ni kama baba, na upande wangu mimi namuongelea vizuri na nampenda sana. Sasa leo hii bwana bibie huyu ameweza kurejea tena na kuweza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu ambao waliokuwa huwa wanamuombea usiku na mchana kuhusiana na yeye kuweza kupata ujauzito. Sasa bibi huyu kupitia ukurasa wake wa Snapchat aliweza kumshukuru Mungu na kusema kwamba sikutarajia kuweza kupata taarifa hii kutoka kwa daktari wangu, kwa sababu sikuwa naamini hicho kitu. Nimepitia matatizo mengi sana kuhusiana na swala zima la mimi kutokuweza kupata mtoto, lakini leo hii Mungu amenisaidia. Hakika huyu mtoto nitamlinda kama mboni yangu, kwa sababu ndiyo chanzo cha mimi kuweza kuheshimiwa na watu. Na kukumbusha pia bwana mkubwa Whozu kwa upande wake aliweza kusimama na kusema kuwa mimi na bibie Wema Sepetu tutahakikisha tunafanya jambo, na yale maneno ambayo yanayozungumzwa kuwa bibie Wema Sepetu hapati mtoto, hatimaye mimi nitaweza kulitimiliza hili jambo. Sasa kwa hii taarifa ambayo sasa hivi tunayo tuliyoweza kuipata kuhusiana na ujauzito wa bibie Wema Sepetu, watu wengi wameweza kusema kwamba Whozu ashukuriwe na Whozu huenda akawa na miujiza mikubwa sana, huenda huyu bwana akawa ni kawichi dokta, kwa sababu watu wengi wamepita na bibi Wema Sepetu, lakini bibi Wema ni patupu, hakuweza kupata ujauzito wa aina wowote, lakini Whozu aliweza kutuahidi kwamba atampatia bibi Wema ujauzito na hatimaye imekuwa ashukuriwe Bwana aliye mbinguni. Bwana nikusihi tu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, huacha nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.